Upande wa magazeti tuanze na Habari Leo.
Na mtazamaji, tunaanza na gazeti la Habari Leo ambalo limesheheni habari ukurasa wake wa mbele kubwa mtazamaji, likiwa ni JPM kuweka nguvu kero ya ajira. Ni habari ambayo unaweza kuipata kwa kina mtazamaji wangu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini kuna habari hapa kwa njia ya picha ikionyesha umati ukishangilia wakati mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli alipohutubia kwenye mkutano wa kampeni za uchaguzi uliofanyika uwanja wa Kinyerezi, jimbo la Segerea, wilaya ya Ilala, mkoani Dar es Salaam hapo jana. Habari nyingine ukurasa wa mbele wa Habari Leo ni ile ambayo inasema uchumi wa Tanzania wang'ara kwa miaka 5. Unaweza ukaipata ripoti hii kamili ukurasa wa 7. Lakini NEC yatoa ufafanuzi zabuni ya karatasi za kura. Ndivyo ambavyo Habari Leo limeandika mtazamaji.
Naam, Eliza, mimi nakamata gazeti la Jamhuri, wenyewe wanakuambia tunaanzia wanapoishia wengine. Habari kubwa inasema kumenoga, na katika kumenoga huko ushirikiano ACT Wazalendo na Chadema kimya kimya kama wanafukuza mwizi. Membe apotea katika anga za siasa, wahofu atavuruga ushindi. Dr. Magufuli aahidi kuzalisha mabilionea na Hashim Rungwe asema anajisikia vibaya. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Ujue Eliza, katika kipindi hiki miongoni mwa mambo ambayo yanawavutia sana watazamaji kusoma magazeti ni pamoja na hivi vichwa vya habari, wakati mwingine vinafurahisha kwa kweli. Kama hii ya kufukuza mwizi na mambo kama hayo. Mula anusurika kuuawa Angola, ni mfanyabiashara na mwanasiasa maarufu nchini, utapata ukurasa wa 5. Huyu ndiye baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Habari kamili ni ukurasa wa 11. Hili ni gazeti la Jamhuri.
Oktoba 13, Uhuru lenyewe limeandika maji yatakuwa bwerere da ifikapo Disemba. Magufuli asema mradi mkubwa wa shilingi bilioni 7.3 umeanza kutekelezwa. Atoa maagizo mazito kwa waziri wa maji, katibu mkuu RC Dar es Salaam, DC Ilala. Serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 32 kwa ajili ya kudhibiti mafuriko. Na kuna picha hapa ikiwa inaonyesha wananchi wakishangilia wakati mgombea urais kwa tiketi ya CCM Rais Dr. John Magufuli akihutubia katika mkutano wa kampeni Kinyerezi, Dar es Salaam hapo jana. Na hapa nanukuu maneno ya JPM, mradi huu utakamilika Desemba, na ninaposema Desemba ni Desemba kweli. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, kama mko hapa na madasi, nataka Desemba wakati wanasherehekea Krismasi tarehe 25, wananchi hawa wawe wanakunywa maji yaliyotolewa hapa. Ni Rais Dr. John Magufuli. Ripoti nyingine inasema Dr. Mwinyi kuendeleza ujenzi wa nyumba za kisasa kwa wananchi. Ripoti ambayo utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru.
Eliza, nakamata gazeti la Mwananchi ambapo Jumanne ya leo habari kubwa inasema Lissu asema mambo manne kuipa ushindi Chadema. Ni mambo gani? Utapata ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi. Magufuli aahidi kutatua tatizo la maji na mafuriko da. Lipumba aahidi kumaliza kero ya miaka 20 Handeni. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Lakini habari picha katika gazeti hili la Mwananchi inamuonyesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli akihutubia wakazi wa Segerea hapo jana katika kampeni. Eliza,
Vumilia, mimi nalikamata sasa gazeti la Nipashe, wanajiita Mwanga wa Jamii. JPM asema Tanzania ina maadui wengi nje, ataja hujuma katika miradi, rasilimali, aagiza maeneo matatu ya kupatiwa maji Dar es Salaam. Na kuna picha hapa ikimwonyesha mgombea urais huyo kupitia CCM Dr. John Magufuli akiwasalimia wanachama wa CCM baada ya mkutano wa kampeni uliofanyika Kinyerezi jijini Dar es Salaam hapo jana. Na kwa chini hapa pia kuna picha ikimwonyesha mgombea urais kupitia Chadema Tundu Lissu akiwasili mjini Nzega mkoani Tabora jana kwa ajili ya mkutano wa kampeni. Na kuna taarifa ikisema Lissu azidi kuchanja mbuga mikoa ya kati. Benki Kuu yaongezea vikoba miezi 6. Hilo ni gazeti la Nipashe. Vumilia.
Unazungumzia hiyo vikoba Eliza, kuna wanatakiwa wajisajili. Tutamtafuta Mtaalamu kutoka Benki Kuu haja wafafanulie vizuri kwa nini wanatakiwa kusajiliwa na vitu
Waweze kuelewa vizuri, maana mambo ya vikoba yanakuwa mazito.
Mazito patashika, hasa pale unakuta kijumbe yule ameshafungua boksi na mambo mengine kama hayo. Mambo ya wamama haya tunaelewa, mimi na Eliza. Tanzanite fahari ya Tanzania, habari kubwa inasema kampeni za urais CCM Kinyerezi da Magufuli kuwabeba wa machinga nchini. Habari kamili utapata ndani ya gazeti la Tanzanite. Habari nyingine inasema kupokea bilioni 100 za madini kutoka Barrick leo. Habari kamili utapata ukurasa wa 7. Hili ni gazeti la Tanzanite.
Mimi nina gazeti la The Citizen ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza, mtazamaji, na kubwa ni uhalisia ama ukweli kuhusu rushwa ya ngono katika vyuo. Hapa ni mwanafunzi ametoa ushuhuda, alilazimika kuacha chuo kutokana na kulazimishwa rushwa ya ngono. Na ripoti nyingine ukurasa wa mbele wa The Citizen inasema Magufuli, nimetengeneza maadui kwa kuweka maslahi ya taifa mbele. Na hapa kuna picha ikionyesha jitihada zikiendelea kuzima moto mlima Kilimanjaro hapo jana. Hayo ndio ambayo imepata fursa katika gazeti la The Citizen.
Mimi Eliza nakamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo habari kubwa inasema Magufuli asema bado tupo na vita ya kiuchumi, asisitiza ni lazima ahakikishe inakombolewa, asema kocha mzuri hafukuzwi kazi. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Majaliwa mnadi Dr. Mwinyi asema anatosha urais Zanzibar, utapata ukurasa wa 4. CAF kuinua wakulima ikishinda dola 2020. Hili ni gazeti la Majira kwa siku ya leo. Eliza, kwenye upande wa gazeti la burudani, michezo na burudani hapo.
Nadhani wewe ndo unalo.
Nalo. Na mimi ngoja niende kwenye gazeti la burudani kwa upande wa michezo na burudani, mtazamaji, ambapo habari kubwa inasema kazi imeanza Yanga, kazi kufumua First 11. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili la burudani. Samatta ashangaa Msimbazi kumtosa beki huyu Mrundi, utapata ndani ya gazeti hili. Na 7 aweka sawa mitutu ya Afrika. Ni ipi utapata ndani ya gazeti la burudani ambayo inatuhitimishia kwa upande wa uchambuzi wa magazeti katika sehemu ya kwanza ya Jambo Tanzania.